Tayari tuko hapa na mzee wa utopolo. Utopolo kwanza unaona kile?
Kule kwanza niwapongeze KMC. KMC baba anatengeneza uwanja, lakini uwanja huu kuna siku nakuja ni mpole huyu KMC kwa sababu uwanja nilikuwa nimeubatiza jina la Jangwani 5 Square, lakini sasa hivi unaitwa Jangwani 5G, 5 5 5 form 6. Yani huwezi kusoma daraja form 1, form 2, form 3, lazima uende ukamalize form 6. Kwa hiyo uwanja wa sasa hivi KMC itabidi nimwambie wewe nenda huko kacheza huko uwanja niachie mimi. Hebu angalia pira ninaopiga hapa KMC. Halina umpambamba. Pira mjalabu. Hapa kuna watu hapa tunawatumia salamu kwamba huwezi kwenda kucheza pira kombolela alafu unataka kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume mwenzio. Yaani hapa kuna watu tunawafundisha sasa hivi waache kupiga kelele.
Subiri kwanza, subiri taratibu, pila kombolela.
Kuna watu wanapiga pila kombolela sasa hivi. Wewe kwa pila lile la kombolela la jana hujaliona kule wapi kule? Meja Samuel. Sasa wewe pila kombolela lile la jana. Alafu mtu anataka achukue pointi 3 mbele ya Mtibwa Sukari. Na Mtibwa Sukari sema miwele ilikuwa haina sukari. Lakini unaona jinsi sisi tunavyotandaza soka safi. Kama unavyoona sasa hivi sisi tunawaleta kina Marcelo, wewe unamjua Marcelo, Depo huyo. Anaingia, anaitwa Marcelo yule.
Anaitwa nani?
Anaitwa Marcelo. Yaani uchezaji wake unamwona Marcelo mtupu. Yaani hapa nina Holland, Holland unamjua kwanza? Haaland.
Taratibu, taratibu.
Haaland unamjua kwanza?
Unanipeleka haraka haraka. Hala ni nani huyo?
Haaland Okello huyo, Haaland huyo mjue Haaland anaitwa Okello huyo. Umeona alivyokuwa anaondoka na kijiji? Yaani kama anapasia mtu kumbe anapiga golini, kama golikipa huyu hapo makini. Unashangaa mtu kama anapiga pembeni kumbe anakufinyia wewe. Huyo anaitwa Okello aka Haaland. Alafu hapo unamuona Marcelo. Huyo Marcelo watu watoto muda watakuwa wanajiuliza Marcelo nani tena? Marcelo Depo huyo. Mtoto 2000 huyo. Angalia anaingia.
Depo mtoto wa 2000.
Mtoto 2000 huyo. Yaani anaingia tu, dakika ya kwanza, pili, ya tatu anagusa na achia. Watu tunanyanyua kwapa. Kule kwao kuna lichezaji limefika mpaka sasa hivi limecheza mechi 6 kule. Halina hata goli la kusingizia.
Nani huyo? Nani huyo?
Kaka. Kuna watu kule kina Mtare kule kaka. Jana alikuwa na popoa nazi tu. Anapopoa mapera tu. Angalia leo goli ngapi hizo? Goli 6, yani chuma 6. Na hapa nilichokuja mimi rais wa Tanzania kuja kuwakumbusha, maana wao hawakopesha mabeseni. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kuwakumbusha kwamba mabeseni mmeacha wapi? Huu mpira una wenyewe. Nendeni mkakopeshe vyombo mtaani. Unajua kwenye mpira miguu mwachie Yanga, wewe ukopeshe vyombo. Hapa unataka kucheza mpira, unakuja kuchukua pointi 3 mbele ya wakulungwa kina Depo akina. Kwa hiyo hii Yanga kina Depo hii Al Ahly inakwenda kumnyoa pale pale nyumbani kwake. Robo finali mimi naiona. Kuna mtu anakwenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu. Yanga yule kimataifa robo finali. Mtoto wa Mudi yule anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale pale kwa Magufuli pale.
Wewe unataka kuniambia kabisa kwa jinsi ambavyo umeliona kikosi lako, uhakika Al Ahly anapinduka.
Nimekwambia pila nakwenda kumpigia siku itakuwa Ijumaa. Pila winome, pila uyangasule, pila mkake baba mkanye mwanao tunaitaka robo finali. Lilo pila unakwenda kumpigia pale, maji ataitamma. Yaani pale naenda kumpigia pila la mkanye mwanao tunaitaka robo finali. Akijitahidi mpaka kamasa na bugu wa kushoto, sare. Alafu nampeleka kwenye uwanja Guantanamo Bay Zanzibar hiyo. Naenda Guantanamo, naenda kumnyolea kule. Baba, mimi mpaka sasa hivi sina pressure kwa kosi hili. Mimi angalia namleta, ukitaka kujua kuna watu sasa hivi mpira Tanzania wanautukana. Angalia kwanza mimi namtambulisha nani, namtambulisha Okello. Wanamtangaza Kibabage. Unaona mabalaa, unaona watoto wa muda wanafanya masiala. Yaani mimi namleta Okello aka nani, namleta Okello aka Haaland. Wao wanamtambulisha Kibabage kule. Ndio mwisho wa siku unaona jana kule. Pia sare kijola kule. Wao wanaanza kumlaumu Mangungu. Mangungu anacheza namba ngapi? Mangungu ndo alomwambia Mpanzu anapopua nazi. Mangungu ndo alomwambia Kibu Denis apopue nazi. Why? Wanaandamana kwenye kambi ya jeshi. Na kule jana angekufa kule. Wanajeshi wale wangewatandika makofi. Unaona pira anapiga hili. Sasa tunakwenda kumuonyesha kazi Al Ahly siku ya tarehe ya Jumaa. Itakuwa Ijumaa kaka.
Ndugu yangu, kwa jinsi ambavyo unaona likosi lako na usajili anaofanya mnyama, huoni kama anakuja kupindua ile historia yako?
Kwanza wanyama washapotea sasa hivi, wamebaki simbilisi tu. Wanyama watoke wapi sasa hivi? Yaani sasa hivi kabaki simbilisi tena mdogo mdogo. Kwanza yule kunifikia mimi, mwambie kunifikia mimi bado sana. Kwanza hata kwenye utani toeni. Mimi sasa hivi sio mtani. Yule ninavyoenda kucheza naye kana anacheza na Dodoma Jiji. Utofauti Dodoma Jiji leo changamka tena, hata kuwaweka kwenye viwango kwenye ubora. Hata Dodoma Jiji ana unafuu. Mpaka sasa hivi kimekuwa kichwa cha mwendawazimu kwenye ligi ya mabingwa, hana point hata moja. Sasa mnavyosema mtani ambao tunashiriki ligi ya mabingwa ambayo itakuwa kwenye tua tunaendana. Mimi mpaka sasa hivi na point 4, mwenyewe nitakuwa na point 4. Huyo ndo mtani. Lakini mpaka sasa hivi mimi na point 4, mtoto wa Mudi debe tupu, halina hata point hata moja. Ukiangalia mpaka sasa hivi pila anaopiga chupili chupili pila kombolela. Wewe mwenyewe Zanzibar unaona akadufuliwa mapema pia kaondoka karudi nyumbani. Kwa hiyo Kwenye utani toweni. Mimi sasa hivi sina mtani. Mimi mtani Azam mfunga madishi na wale nani wale Tabora wale. Sasa hivi wanaitwa TRA. Hao ndo watani zangu. Mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi sasa hivi azi yake na Mungu huko Dodoma huko Dodoma jiji. Hiyo ndo azi yake. Mimi wewe
Lakini wameshusha Msenegali.
Msenegali atoke wapi kaka? Unajua unaposikia Msenegali sasa na hapa Tanzania mtu kaenda kumchukua labda Idifu Dodoma huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wewe angalia kwanza juzi nilivyotambulisha Marcelo. Yeye anamshusha Kibabage kule. Unaona utofauti huo? Nimemtambulisha juzi nani, kuna kijana mmoja nimemwona hapa. Kuna mmoja nimemwona hapa anaitwa nani huyu? Achana na Kamala. Nani? Achana na Damala. Kuna moja nimemwona leo hapa jina lake nimenitoka toka hapa. Lakini kwa unaona wao wanazurura tu kule. Kwa hiyo sisi hatutaki masiala.
Wameshusha watu.
Wameshusha watu kutoka wapi kaka? Ulimletaga mchezaji kwa mbwembwe kutoka kule Mamelodi Sundowns. Yule pale ana goli hata moja, tunaona kiingia uwanjani, tunaona anazurura tu na kaptula ndani. Kwa sababu ile timu ya ukoo ile ikitaka kutoka ila usajili akae babu, akae mjomba, akae shangazi, ila wasajili mchezaji kutoka wapi? Kwanza mchezaji mwenye akili zake hawezi kwenda kwa watoto wa Mudi. Kwa mfano kama huyu Okello ambao Haaland. Sasa watoto wa Mudi ndio walianza kumtaka au ushazao. Mwisho wa siku Haaland kuja kuichungulia ile timu ya Kaushalamu. Akaambia wewe mimi nataka kwa mabingwa kwa sababu yeye mwenyewe anataka kuonekana kimataifa. Sasa Yanga anakwenda robo finali, nusu finali anabeba kombe la goli. Mtoto wa Mudi anakwenda kupanda.